Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Wakati United inawekwa sokoni, yani taarifa zimetoka tu United inauzwa, ndani ya
Okay. Okay.
Ngapi?
dakika moja
Dola bilioni 5, watu wakaenda mpaka bilioni 6.
kwenye soko thamani ya United ikapanda. Sasa ile thamani inayopanda United muda ule
Okay.
ndo inaakisi thamani ya United kwenye soko au ni kwenye stock market? Jua kuna vitu viwili hapo inabidi tuvitofautishe, yani thamani ya United kwenye hisa na thamani ya jumla ya United. Sasa
Sasa ile pale ni thamani ya jumla ilikuwa.
Ilipanda.
Yes, ni ya klabu. Kwa sababu kama sasa hivi unavyoona Manchester United wana thamani ya dola bilioni 6, si ndio? Point sita I think, eh? Wakifuatiwa na Madrid, si ndio? Na wenyewe dola bilioni 6 point something, wakifuatiwa na Barcelona then na Liverpool, si ndio? Kisha Bayern Munich. Sawa? Hiyo ni thamani ya klabu. Sasa ukienda kwenye soko la hisa, tunalo pale Morocco na sisi pale soko letu pale.
Liko ukipita barabara unaliona kabisa pale namba zinapita.
Liko Morocco hapo, bwana exchange pale. Sasa ndo vile ambavyo thamani ya klabu iko pale, lakini utakumbuka kulikuwa kuna dili moja, I think Manchester walikuwa kama sio ni usajili, walikuwa wapo sokoni, then soko la hisa likapanda kwenye watu kwenda kununua zaidi hisa za Manchester United, si ndio? Iliongezeka ghafla, sawa? Ni kwa sababu ya watu walihitaji kuinvest kwa kujua kabisa kwamba ukipata hisa Manchester United wanaiongezea thamani klabu, lakini na wao pia kuwa na uhakika kwa sababu ya ukubwa wa thamani ya klabu ilivyo. Walikuwa na uhakika zaidi pia, si ndio? Na ameelezea vizuri, licha ya kupitia ukata, lakini bado wanachama au bado mashabiki Of course najua bado mashabiki, najua hawana ni wanachama, bado mashabiki wameendelea kuhakikisha kwamba thamani ya klabu yao haiporomoki kwa kiasi hicho.
United wana wanachama.
Wameendelea kununua tiketi kwa gharama kubwa, lakini yes, Najua.
Kwa gharama kubwa, lakini kwa maandamano kama unakumbuka.
Kwa kuresist pia.
Waliandamana. Lakini mwisho wa siku nimependa kitu fulani, tuna hata sisi tulikisema hapa, thamani ya milk kama thamani ya jengo, thamani ya kiwanja kile ambacho huenda wakakipata cha kujenga
Wadhamini
Okay.
wadhamini.
waliokuwa nayo, kwa sababu kwenye eneo zima la mashabiki na wanachama wanawaangusha.
Sasa
Huo ndio uhalisia.
yani hapo kwa wanachama nadhani sehemu nyingine ambayo mimi pia ningependa ni sema sasa ndio hivyo, taarifa ziko wazi sana, ambayo inatuwezesha sisi kupata makadirio eneo la madeni.
Huo ndio uhalisia. Ndio hiyo sasa liability.
Umeona sasa hapo? Sasa ili tunaweza kukadiria, kwa mfano umeuliza jengo lile la Kariakoo pale Jangwani, linaweza likafika mpaka bilioni, tumekadiria 50 eneo lilipo, na unaenda kwenye uwanja ambao unaweza kuupata ukakadiria.
Tumekadiria labda 50 kwa sababu ya eneo lilipo na yes, na jengo lenyewe.
Wanao jengo mafia pia.
Achana na uwanja wa, of course kwenye uwanja wa Kigamboni is okay, lakini bado hauwezi kuwa na thamani kubwa.
Kule bado usifike kule.
Labda jengo lingine lao la mafia hilo.
Nimetaja Mafia.
Okay.
Nimetaja mimi hapa. Nilitaja mwanzo.
Nasemea uwanja ambao nakaribia kuupata.
Sasa huo si bado hajaupata?
Tuassume. Si prospect. Yani hizo unaona hivi vitu prospects.
Okay.
Kwamba tunakadiria mpaka
Kwa hiyo kwa mujibu wa huyu mtaalamu kwamba thamani inaweza kashuka, kwamba Ndivyo ilivyo.
Ndivyo ilivyo sasa.
Ndo ilivyo
Yaani ukashangaa.
Kwa hiyo assume thamani ya Simba wa kipindi hiki anachukua mwekezaji ilikuwa bilioni 20, 2018.
18, 2018.
Yaani kwa hiyo na yale majengo mawili pale Msimbazi yale yaliokuwa barabarani pale unapiga hesabu ya bilioni 10 10 hata bilioni 7 7.
Huenda kwamba huenda kwa
Kweli? Sababu katika majengo ambayo yako sehemu nzuri.
Bana.
Hapa Saidi akatuleta huko Saidi.
Inawezekana kwa bilioni Inawezekana kwa bilioni 50.
Bilioni 100.
Inawezekana.
Kama Simba 2018 miaka 7 iliyopita ilikuwa na thamani ya bilioni 20.
Ndio. Kwa nini sasa hivi?
Na
Bilioni 100.
Msimbazi pale.
kwa mengi waliyofanya hapa hivi.
Inawezekana. Inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana kwa Yanga kuwa na thamani ya bilioni.
Kwa sasa Simba inaweza kaa juu, si ndio? Yaani kwamba yani bilioni 20, ile bilioni 20, nazungumza si ile bilioni 20, ashumu unaichukua kwa hivi sasa kui.
Sasa hilo la Simba hilo ni swala lingine. Sasa mwandike, ukitaka tu comment hapo. Kuna vitu vingine tuta
Ndio yale yale, ndio yale yale
Faridi na Maranga
Kwa nini nasema hivyo?
mnauliza
Tukumbuke huu mchakato wa bilioni 20 haujaisha.
na bado
Wewe unataka sisi tu comment kwamba inawezekana thamani imepanda, watu waanze kulilia.
imepanda
Si ile yani tumezungumza kwamba si miaka 8 iliyopita, si ndio?
Ilikuwa na thamani ya bilioni 20.
Sasa leo ukianza kuielezea kwamba kuichambua sasa, kuingiza kampuni pale.
Tumesema thamani inapanda na kushuka.
kama
Kwa nini wewe usione kama imeshuka?
Faridi, kama mtaweza kuwa na kumbukumbu na kocha hapa wote hapa, kuna siku niliwaambia kuna siku Yanga watakuja kuwa na thamani ikaja kuwa mara 5 zaidi ya Simba.
Imeshukaje kwanza?
Tayari.
Kama mtakumbuka, niliwaambia kwamba thamani ya hisa zao za asilimia ambazo ni 49 wanaweza kuuza kwa zaidi ya bilioni 50. Kama mtakuwa na kumbukumbu hiyo. Niliwaambia kwa sababu waliskuti kwanza kuona vitu vinaendaje, na ndo baadaye zikaenda taarifa upande wa pili kule, haiwezekani kawa hivi, ndo mambo ya mvurugano kule yakawa yamestaki hapo.
Mwanzo walikwama wapi nini?
Sawa. Sasa kiuhalisia zaidi thamani ya klabu kwenye football tunazungumzia sasa, sitaki kwenda kwenye vitu vingine, inaendana na asset and liability kama ilivyozungumza bwana mkubwa. Ukisha mix vyote, ukishatoa na unapata hivi tunasema net worth, si ndio? Na unapata thamani halisi ulichokuwa nacho wewe.
Thamani halisi.
Sawa?
Okay.
Ukipiga hesabu katika hizi timu mbili,
First waweke kwamba ukipata hiyo thamani halisi, makadirio yanatakiwa ya thamani yabidi yawe juu ya thamani halisi.
Yes.
Hawezi kuweka chini, hawezi sema eti Saidi
Umeelewa hapo mwandiki?
Hebu.
Ukipata thamani kwa mfano ni bilioni 10, unaongeza value.
Ndio.
unaongeza value sasa.
Unaweza ukaweka bilioni 15.
Bilioni 15.
Huwezi kuweka ile ile net ambayo ipo hapo.
Eti ile net hapo.
Yes.
Sasa ukipiga hesabu kati ya watu wawili, achana na brand tu, tunazungumzia kwa asset.
Okay.
Kuna mmoja asset zake ziko sehemu nzuri zaidi kuliko mwenzake.
Okay.
Lakini thamani ndogo.
Sawa.
Moja na
Sawa. Bwana, kwa hiyo nadhani mengi yamejadiliwa. Rais alizungumza kwamba wamekataa nini? Wamekataa ofa
Ya nini?
ya Mzize.
Dola milioni 2.
Imekataliwa.
Sawa, hivi na ile pia ilikuwa ni ajenda.
Ya Mzize.
Saidi, hatuwezi tukaongezea hapo kidogo jamaa?
Hebu kuongezea nini?
Kocha zangu.
Unataka kuongezea nini?
Maanake ujue yaliyoongelewa jana ni mengi, na tuangalie na yenye faida na hasara.
Ehe. Okay. Okay,
Maanake ukija kuangalia jana kuna ripoti ilitoka nchi nzima, Yanga ina wanachama wangapi?
Ehe. 90,000.
90,000, 91,000.
91.
Kiuhalisia nadhani haiko sawa sawa yani.
Okay.
Maanake ujue kwa klabu kama Yanga kwa nchi nzima ni aibu yani. Yanga sasa hivi tulikuwa tunatakiwa tuzungumzie iwe na wanachama zaidi ya milioni 2 yani, na wote wanaolipa kadi. Maanake ukija kaangalia kwa au
Nadhani kwenye eneo Bakari sio kwa Yanga peke yake, timu zote ambazo mashabiki.
Hivi
Tunazungumzia Yanga sasa hivi.
tunazungumzia kilichotokea
Jana ilikuwa ni Yanga.
tunazungumza mkutano wa Yanga.
jana,
Okay, mkutano.
Maanake ujue hapa wanatusikiliza wakina Abdalla
Hivi
Uwanja wa Uhuru ulikuwa unachukua watu wangapi?
Mpela, wanatusikiliza wakina Mariam, wasije kawa wana nani, kumbe hawana hata kadi, hawalipii kadi. Yani nchi nzima inatakiwa yani angalau Yanga Afrika
Kina Mariam hawana kadi eh? Kina Mpera hawana kadi. Una uhakika?
Yanga Afrika iwe na wanachama zaidi ya milioni 2.
Wana Bakari, una uhakika kama kadi hawana?
Wanapolipa kadi wale wanachama la milioni 2, klabu inaingiza kiasi gani?
Kwa hiyo maneno mengi kadi hawana.
Kitu ambacho labda na kingine ambacho naweza nikasema jana kiliongelewa ambacho mimi kidogo kimeniingia kichwani
Maelezo ya kocha hayo.
Ndio.
kwenye hili swala la uwanja.
Okay.
Maanake ujue
Kilio cha muda mrefu.
ni kilio cha muda mrefu yani. Sasa na uhakika ni kama huu mchakato ukienda vizuri yani, na kiwanja kikijengwa pale, nadhani itakuwa, nadhani yani hata thamani ya klabu, hata huu uongozi uliopo nadhani unaweza ukakumbukwa daima yani.
Okay. Thamani yao itakuwa juu. Itaongezeka.
Lakini mchakato ukienda na ukitekelezwa.
Okay, hakujiendesha kibiashara.
Kwa hasara msimu uliopita, si ndio?
Saidi, ilikuwepo hasara bilioni 1 na walisema. Ila Jana msimu uliopita.
Jana. Si ndio kwambia Nasema ndio msimu huu ambao yani bajeti ya jana si hakuna hasara.
Kuna nani faida tu.
Wana faida.
Generate bilioni 25.
Wana faida, wana pesa iliyobaki.
Wametumia 23. Sasa alichoongea kocha hapa kwa ndugu yangu Kwa ndugu yangu Lazaro.
Hebu angalia vizuri bwana.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.